Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Nikukaribishe katika kipindi chetu cha Tanzania Yetu, na siku ya leo tukitokea jijini Dar es Salaam, eneo hili la Mbagala rangi tatu, wanaita eneo hili Kokoto. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Tanzania Yetu ni kipindi cha jamii, kipindi kinachotembelea wananchi mbalimbali wenye matatizo mbalimbali. Na katika eneo hili basi siku ya leo tumekuja kuzungumza na mama yetu, mwanamke mwenzetu, Mtanzania mwenzetu mwenye hadithi yake. Tutaisikia hadithi yake. Na nataka niwakumbushe tu namba ya simu inapita katika luninga yako. Mpenzi mtazamaji, swala zima la kusaidia jamii linaanza na sisi wenyewe. Tunakwenda mwisho wa mwaka na shule zinafunguliwa Januari. Kuna watoto ambao wana uhitaji mkubwa sana, uhitaji wa madaftari, uhitaji wa nguo za shule, lakini kuna wazazi ambao wanakwenda kufunga vitabu, wanakwenda kufunga madaftari ya watoto wao kwa sababu wamemaliza labda darasa la saba, wamemaliza darasa la sita, wanaingia la saba. Kwa hiyo nguo, uniform zile, socks, viatu, wanakuwa wanajiuliza tunazipeleka wapi. Mpenzi mtazamaji, tunakuja na mpango kabambe ambao tutakutangazia kipindi kinachokuja, mahali pa kuweka chochote kile, hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Tutaweka sehemu nne kuu, barabara kubwa, ambapo kama mzazi yoyote kuanzia Januari anapita, ana chochote kile cha mtoto wake anajua hakitumii tena, basi atakitumbukiza katika boksi lile ambalo tutakuwa tumeliweka barabara kuu kukusanya vitu hivi, na vitu tutakavyopata vyovyote vile tutapeleka katika shule zilizoko vijijini katika mikoa ya kusini, na mikoa hii tuliyoichagua ni mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Na kusihi Mtanzania, endelea kutazama kipindi chetu, na sasa ongozana nami basi twende tukazungumze na Bi Tatu ambaye ana jambo lake la kutuambia siku ya leo.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Mpenzi mtazamaji, tumekwisha wasili katika nyumba hii na eneo analoishi Mtanzania mwenzetu Bi Tatu ambaye atajitambulisha rasmi kwa jina lake kamili na atatuambia hapa ameishi kwa muda gani kabla hajatueleza habari yake aliyotuitia. Ujitambulishe, unaitwa nani na katika eneo hili umeishi kwa muda gani?
Mimi naitwa Tatu Juma Chitai. Hapa naishi sasa hivi na toka mwaka 2009 niko hapa
Kabla ya hapo ulikuwa unaishi wapi?
Maji Matitu.
Kwa hiyo ulihama, ulikuwa unatafuta sehemu nzuri au kitu gani kilichokuondoa katika ulikuwa unaishi sehemu ya kwanza kuja sehemu hii?
Kule nilikuwa naishi kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa kidogo yameyumba kuhusu kodi, ndipo nilipomwambia kakaangu ndo akaja kunipa hapa vyumba.
Kwa hiyo hapa ni kwa kakaako. Kwa hiyo kutokana na hali halisi ulionayo umeamua kuja kwa ndugu yako akuhifadhi kwa muda. Una watoto?
Na watoto wawili.
Wako wapi?
Mmoja mwanangu wa kwanza amefariki, ndo mwenye mtoto ameniachia huyo mtoto nakwambia mjukuu wangu yuko form 3. Mwingine ameolewa yuko Chamazi huko.
Una mume?
Hapana.
Watanzania wanakusikiliza wangependa kujua nini ambacho kimefanya ukatutafuta sisi kuja kuzungumza na wewe.
Mimi nimewatafuta kutokana na matatizo ya maradhi niliyokuwa nayo. Nyonga hizi toka mwaka 2006. Nikafuatilia vipimo hospitali nyingi nyingi, Temeke, CCBRT, Muhimbili. Muhimbili ndo akanambia natakiwa nyonga zangu zimesagika sana, zinatakiwa kuwekewa nyonga bandia. Gharama zake ni shilingi milioni 9. Kwa hiyo mimi kwa sababu zile pesa mimi sikuwa na uwezo wa pesa hizo za milioni 9. Sasa kuna rafiki yangu fulani kwa nafanya naye kazi, kuna kipindi ndo akanambia mbona kuna kipindi hicho, na nikamwambia mimi kipindi mimi nakiangalia sana. Akanambia basi hao wewe watumie, wapigie simu hao watakusaidia. Ndo nikapiga simu, kuna siku kanambia usipige simu, andika message. Ndo nikaandika message kuomba msaada wa matibabu.
Tuzungumzie swala la nyonga. Nyonga, yani ulianza kuumwa mwaka 2016 mpaka leo hii 2020, miaka 4 sasa. Na madaktari walisema sababu kubwa ya kupata hizo nyonga kusagika ni nini?
Hawajaniambia chochote, walivyonipima tu wakanambia hivyo basi, yani sababu wao hawajaniambia.
Hii ni hospitali ya Muhimbili.
Ya Muhimbili.
Na ulitakiwa operation gharama ya milioni 9. Na hiyo ni mwaka gani uliambiwa?
Hii mwaka 2018.
18. Kwa hiyo miaka miwili sasa. Kwa hiyo gharama zinaweza zikawa zimebadilika. Kwa wema zikawa nzuri au mbaya.
Nafikiri
Mara ya mwisho kwenda Muhimbili ilikuwa lini?
ilikuwa 2018, tarehe hata sikumbuki kwa sababu ni muda na kichwa chenyewe kina mambo mengi sijakumbuka, lakini nakumbuka huo mwaka tu.
Kwa hiyo nyonga zimesagika. Ni nini ambacho tunajua unaumwa, lakini ni nini ambacho kinakufanya sasa wewe uhitaji msaada, kwa sababu tumeona unatoka ndani mwenyewe. Hebu tuelezee kazi zako kila siku asubuhi inakuwaje?
Yaani siwezi kufanya kazi ya aina yoyote. Hapo unavyoniona nikikaa ndani, kiti changu ndo hivi, nakaa kwenye kiti kama hivi. Kitu hata kiko hapo chini hapo siwezi kuokota hivi hapo chini. Hata chooni nikienda siwezi kujisaidia, labda niseme nikae hivi kwenye sinki siwezi. Nachukua hivi ndoo, najisaidia hivyo kwenye ndoo.
Na unasimama unakuwa umeketi sasa.
Nakuwa nimeketi. Kama ni haja kubwa, kama ni haja ndogo nitabidi tu nisimame tu hivi hivi.
Unapata maumivu ni nini kinachokufanya unashindwa kama hivi kuinama? Kwamba
Yaani hizi sehemu hizi haziwezi kabisa kuinama, yani hata sehemu hizi hapa za nyonga hizi ndo siwezi kabisa, yani kitu kikopo hivi, yani hata nikikaa hivi kwenye sehemu kama hivyo hapo ndani kunyanyuka ndo nanyanyuka kwa shida.
mgongoni.
Hata ndani hivyo nikikaa ni kuna vitu tu ambavyo nishikie shikie hivi, lakini siwezi kunyoka hivi nitembee. Kama nikitaka kwenda hivi chooni ndo ni yani ukuta kwa ukuta hivi mpaka nifike pale chooni. Kama ndani ndo hivyo hivyo ndani kwenye viti, kwenye kitanda ndo hivyo nikae. Siwezi kukaa katika mkeka kama hivi, siwezi kabisa kunyanyuka.
Chini. Na wanasema lazima operation, hamna dawa.
Dawa nilipewa nyingi tu kwa sababu nimeshatumia dawa tofauti tofauti. Mwisho wake ndo akanambia hizi dawa hiyo hazikufai, unatakiwa ufanye operation, uwekewe nyonga bandia. Na gharama zake ndo hizo milioni 9.
Na kabla ya kupata hili tatizo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa na volunteer pale Chang'ombe.
Kuvolunteer nini?
Yaani tulikuwa ni kama tunajitolea kufanya kazi kama vibarua hivi.
Kwa hiyo ulikuwa hulipwi. Kwa hiyo ulikuwa unaishije sasa kama ulikuwa unajibu?
Walikuwa wanatulipa kipindi kile, kiasi fulani kidogo tu cha pesa cha kukimu wewe kidogo basi.
Lakini kiasi fulani.
Sasa badala ya hapo tena tukawa ile kazi pale tukawa tumesimamishwa kabla hata sijaanza kuumwa sana namna hii. Sasa baadaye tena nilivyoanza kuumwa sana na wenzangu wamerudishwa, mimi tena nikawa sikuweza kurudishwa tena, sikuweza kurudi tena kutokana na hali niliyokuwa nayo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kama hapa unataka kupika, unataka kufanya nini? Tumekuja tumekuta tu uko peke yako, unafanyaje?
Yaani mjukuu wangu yule nakwambia alienda shuleni. Akirudi jioni anafanya kazi zote za usafi, anakosha vyombo, ndo ananifulia, anapika. Sasa asubuhi akienda chakula kile mimi nakuwa nacho kuanzia cha asubuhi mpaka mchana. Nikitaka kitu kama dukani nini ndo hawa majirani wangu hawa nawatuma hawa wanaenda nitaenda kunichukulia kitu dukani ninachokitaka. Watanisaidia hata kubeba ndoo ya maji kupeleka chooni, nikaoge. Nashukuru tunakaa nao vizuri.
Lakini hauna shughuli yoyote inayokuingizia kipato.
Sina shughuli yoyote inayoniingizia kipato.
Kwa hiyo chakula chako asubuhi, mchana, jioni?
Chakula ndo hivyo, kama ndo huyo mwanangu nakupa siku nyingine ananitumia hela, akinitumia ndo hivyo, kwa sababu niko na mjukuu wangu tuna bajeti hivyo hivyo. Nashukuru kwa kula sijakaa na njaa kihivyo napata riziki.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nina karatasi mbalimbali, sitazisoma zote, lakini anaonekana ametembea sehemu mbalimbali. Alikuwa Moi, amekwenda Ocean Road na amekwenda Temeke Municipal Hospital. Mimi ningependa kujua Ocean Road ulienda kufanya nini?
Ocean Road hiyo ndo ilikuwa ya kwanza toka 2004. Nilikuwa na kansa ya mdomo wa nani wa uzazi, mlango wa uzazi.
Mlango wa uzazi.
Hiyo toka 2004.
2004.
Sasa lilivyonipata hili tatizo la nyonga ndo nikaenda tena Ocean Road. Nilifikiri labda kutokana na mionzi labda imenisababishia hivyo. Daktari ndo akaniambia hapana, hiyo haihusiani na hiyo, wewe nenda tu Moi. Ndo Nilipoanza kufuatilia masuala haya ya moyo.
Kwa hiyo ulipata saratani ya kizazi cha mlango, wakakutibu, umepona. Umepona.
Sasa hivi nakwenda kila baada ya miaka 2 kwa sababu naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Sasa 2016 ndio ikaja hiyo ya nyonga ambayo hadi tunapozungumza haijatibiwa kwa sababu inahitajika operation.
Sawa.
Una familia, una ndugu jamaa ambao mlizungumza kama familia kuangalia jinsi mnaweza mkachangishana kuweza kufanya hiyo operation?
Ndugu ndio hivyo nakupa mtihani kwa sababu toka nilivyowaambia kwamba mimi na tatizo hili zinatakiwa kiasi fulani, basi kuna kupa ushirikiano hakuna. Kama mtu hata ukimpigia simu saa nyingine hapokei, saa nyingine hivyo, kutokana naona kila mtu ukimwambia ah, hiyo pesa nyingi hiyo, labda mtu uuze nyumba, basi anakuwa hajanifuatilia. Nikaa tu mimi mwenyewe tunafuatilia fuatilia sehemu nyingi, nilikuwa nishakwenda kwa mkuu wa mkoa, nimeshaenda sehemu tofauti tofauti mpaka nimepata namba zile za kwako, siku hiyo ndo nikapiga nika nani. Waliona nyonga imesagika, wakasema ni milioni 1, 500,000 italipa bima, 500,000 mlipe nyinyi. Lakini hapo hapo kwenye 500,000 vile vile ikawa nyingi, sijaona msaada wowote. Basi nikaamua tu kuachana naye, ndo nikaamua sasa.
Kwa hiyo haukuweza kufanya, haukufanya vipimo, lakini haukupata matokeo
Vipimo nilifanya, ndo matibabu ndo sikupata.
matibabu kwa sababu ya gharama.
Ndo nikasema basi ngoja niende Muhimbili kwa sababu hospitali ya serikali labda pengine naweza nika Muhimbili ndo nikaambiwa milioni 9, afadhali hata pale kwenye milioni 1.
Na Muhimbili napo ndo ukaambiwa milioni 9. Kwa hiyo tunabaki Muhimbili milioni 9 ndo unachotaka kwenda kufanya sasa hivi. Lakini ni miaka miwili iliyopita, unadhani sasa hivi ukienda utakuta ni milioni 9?
Ndo sijajua kwa sasa hivi, kwa sababu hata sasa hivi kipindi kile ulikuwa mguu huu mmoja ndo ambao umepigwa x-ray ndo umeonekana umesagika, lakini sasa hivi huu mwingine ndo unaniuma huu, afadhali hata ya huo, huo ndo unauma sana huo sasa hivi.
Kwa hiyo mara ya mwisho kwenda hospitali ilikuwa lini?
Tarehe ndo sikumbuki, lakini nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 2018.
Miaka miwili. Hujafanya check up yoyote?
Sijafanya check up yoyote mpaka hivi.
Mpenzi mtazamaji, Bi Tatu ameyasema aliyoyasema. Amesema anaomba kusaidiwa na msaada ni kupata pesa ya milioni 9 aweze kujikimu. Lakini ni mjane, watoto wawili, mmoja alikwisha fariki, kabaki na mjukuu, lakini anaishi kwa kaka yake, amempa tu sehemu kwa sababu ameshindwa kujikimu kwa shughuli yoyote ile kwa hali yake ya ugonjwa. Na tulipofika hapa tumekuta akiwa peke yake, tulipokelewa na jirani, lakini tulimkuta akiwa peke yake. Mpenzi mtazamaji, hii ndio hali halisi ya baadhi ya Watanzania ambao wengi wetu wamekuwa wakisahau umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Ukizingatia sera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya afya inapowezekana kwa haraka na hata ikiwezekana bure. Tutapenda kuzungumza na viongozi wa ngazi za chini kabisa ambao wanaishi katika maeneo haya, wanapelekaje sera ya Mheshimiwa Rais katika nyumba moja moja kama ilivyo kwa Bi Tatu. Mtazamaji, sasa tunajiunga na kiongozi wa eneo hili, atajitambulisha na cheo chake na amekuwa kiongozi kwa muda gani na amemjua Bi Tatu kwa muda gani, na tungependa pia amzungumzie Bi Tatu, hali ya maisha anayopitia na changamoto alizonazo. Wanafanya nini kuwasaidia watu ambao wana matatizo kama hawa ambao wanahitaji michango lakini vile vile wanahitaji matibabu. Tunaambiwa ni miaka miwili sasa Bi Tatu hajaenda kufanya check up yoyote ile katika mwili wake, na yote hii ni kutokana na ugumu wa maisha na kutokuwa na chochote kile. Ujitambulishe, unaitwa nani na wewe umekuwa kiongozi hapa kama nani na kwa muda gani?
Mimi naitwa Jafari Shaibu Mandingo, ni mjumbe wa nyumba kumi
Ndio. Na umekuwa mjumbe wa nyumba kumi kwa muda gani?
toka 2004.
2004. Lazima umeona changamoto nyingi sana.
Nilikuwa 2008 mjumbe wa nyumba kumi, nikaingia mjumbe wa serikali ya mtaa, kafanya kazi miaka 5, karudi tena kwenye ujumbe, kaendelea kwenda kwenye ujumbe wa nyumba kumi mpaka leo.
Hongera sana kwa sababu kazi nyingine ni za wito. Tumzungumzie Bi Tatu, umemjua muda gani?
Huyu Bi Tatu toka hiyo 2004 ninamjua vizuri, sababu nimekuja hapa nahamia na huyu bwana ndo anajenga nyumba yake. Kwa hiyo toka anajenga nyumba mpaka inaisha, wanakuja wanahamia, na huyu bibi anakuja hapa. Kwa hiyo ninamjua katika mtindo katika staili hiyo.
Kwa muda mrefu.
Kuanzia 2004 mpaka sasa 2020, unazungumziaje hali ya Bi Tatu katika suala zima la afya?
Katika swala zima la afya, walivyokuja hapa alikuwa yuko fresh mzima kabisa na afya yake, anafanya kila kitu, shughuli zake zote, anaenda kazini, anarudi. Lakini nisahau ni mwaka gani umeanza mguu? 2016 ndio ameanza kusumbuka na mguu ule nyonga. Akauguagua mpaka tena taratibu za shughuli za kibarua ikabidi asimame, hawezi kutoka wala kufanya chochote. Kwa hiyo katika kwenye hali hiyo tulipokuwa tunakuja kumuona, na mimi nikiwa na uzima wangu, nikaona hali inazidi kuwa sio. Pakafikia serikali.